Jumla ya wanafunzi 1,000 kutoka familia chochole ambao walifanya mtihani wa KCPE mwaka jana wa 2022 na kupasi wamepokezwa rasmi ufadhili wa mpango wa Wings to Fly. Wanafunzi hao walikongamana katika shule ya upili ya wasichana ya Pangani jijini Nairobi ili kupokezwa ufadhili wao kufuatia mpango huo unaofadhiliwa na kampuni ya Equity Group pamoja na benki ya German Development Agency KfW. Kundi hili ndilo la 13 kupokea ufadhili wa Wings to Fly tangu kuzinduliwa kwa ufadhili huo wa kila mwaka ili kuwawezesha wanafunzi wa familia chochole kuendeleza masomo yao katika shule za sekondari.
We had in total 53,000 applications, and you had only 1,000 allocations. So only 2% of the applicants got this. We understand the painful journey, which child to give a scholarship and which, but it's the desperate cases that end up getting the scholarships. This program is a circular program. So those who are at university at the moment are the ones who are taking care of their siblings. We call them chaplains. This program is complete in itself.
We are first having our first cohort in Form 4 this year. So at the end of the year, CEO, I'll be looking forward to parading some of the learners that will be having A's from both programs. And also we can start the engagement on how do they transit. I want to say that this program of orientation and induction, it is a worthwhile pursuit.